Sio kaniambia hivi, yani baba yeye anajua neno kwa sababu yeye ni mhubiri. Hakuna mhubiri. Kila aliyeokoka anaruhusiwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Marko 4:11. Kila aliyeokoka anapaswa kujua siri kwa kiwango changu. Na moja kati ya kauli mbiu ya ABC, aliyeferi anapaswa kuwa kama mimi. Failure ambaye atatuaibisha siku ya mwisho anapaswa kufikia kiwango changu. The failure kwenye hili kanisa, kwenye hii kazi ya Mungu niliyotumwa ni aliyekuwa kama mimi. Sasa bahati mbaya mimi mwenyewe na revolve, naendelea na evolution. Siko hapa. Ukija kufika hapa umeshahama. Kwa hiyo hakuna siku tutakuwa na failure. Na ili uwe kama mimi, sipendi muda na video zangu, sipendi muda na audio zangu, sipendi muda na mafundisho yangu. Kulila neno, kuspendi muda na neno, kukaa na neno, kula neno, kuamua kuwa mtu wa neno, kutenga kabisa saa zima, ubanduke, unazima simu, unakula neno. Unaelewa uelewe, unasema Roho Mtakatifu nifunulie hapa, nifungue macho, unarudia mpaka uelewe. Unapofanya hivi Mungu akaona bidii, ghafla siri za Mungu zinaanza kuwa halisi kwako. Kula neno, feasting on the word. Zaburi ya 119 mstari wa 5. Neno kama neno ni taa ya miguu, ni mwanga wa njia. Zaburi ya 119 105. Neno kama neno, Zaburi ya 119 mstari wa 130. Neno la Mungu likifafanushwa na Roho wa Mungu au mtu mwenye neema unayemsikiliza, linaleta nuru, linakupa cha kufanya. Kwa lugha nyepesi, linaleta nuru. Kufafanusha neno lako atia nuru. Kuna nuru iko ndani ya neno. Yohana 1:1-3. Yohana 1:1-3, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo. The creative power, the creative force is the word. Anasema ndani yake ndimo ulipokuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru. Ndani ya neno kuna uzima, ndani ya huo uzima kuna nuru, ndani ya neno kuna nuru ambaye inasababisha vitu viumbike, vitu vizaliwe, vitu vitokee. Sipendi muda na neno. Punguza muda wa simu, ongeza muda wa Biblia. Punguza muda wa simu, ongeza muda wa video ulizo download offline. Weka flight mode. Usipatikane sana. Patikana kwenye neno sana. Akisha neno linakusoma kama unavyolisoma. Biblia inasema kwa maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai, linawajua wanaolipa heshima na linawajua wasiokuwa na muda nao. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Maana yake unadili na kiumbe ambacho kina akili, kinajua kimuinue nani, kimwache nani, ambaye anakiheshimu au anayekidharau. Mithali 13:13 inasema alidharauye neno ujiletea uharibifu. Kwa hiyo Bwana neno apendage wanaomdharau. Mithali 13:13. Yesu akasema mtu akimpenda atalishika neno lake, na akilishika tu Baba atampenda. Alafu siri za Mungu zote zitahamia kwake. Sasa Mungu akihamia kwako, kila cha Mungu kimehamia kwako. Yohana 14:23. Sio kaniambia hivi, yani baba yeye anajua neno kwa sababu yeye ni mhubiri. Hakuna mhubiri. Kila aliyeokoka anaruhusiwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Marko 4:11. Kila aliyeokoka anapaswa kujua siri kwa kiwango changu. Na moja kati ya kauli mbiu ya ABC, aliyeferi anapaswa kuwa kama mimi. Failure ambaye atatuaibisha siku ya mwisho anapaswa kufikia kiwango changu. The failure kwenye hili kanisa, kwenye hii kazi ya Mungu niliyotumwa ni aliyekuwa kama mimi. Sasa bahati mbaya mimi mwenyewe na revolve, naendelea na evolution. Siko hapa. Ukija kufika hapa umeshahama. Kwa hiyo hakuna siku tutakuwa na failure. Na ili uwe kama mimi, sipendi muda na video zangu, sipendi muda na audio zangu, sipendi muda na mafundisho yangu. Kwa mfano mimi strength yangu ni neno. Ni mtu wa neno. Mimi neno. Hapa ndo penyewe ndo makao makuu, headquarter. Neno. Lakini cha pili utakatifu. Uwezo wa kutengeneza watu bora. Mimi huwezi kukaa na mimi usiwe bora. Yaani hata kama ni chekechea, utakuwa degree muda sio mrefu. Haiwezekani hata kama ni mjinga una raha saba kichwani, mtu atashangaa sema labda umeweza chuo. Haiwezekani, hiyo neema ninayo. Na sidhani kama nashindana na yeyote, sijaona. Kwa, ni ukweli. Sishindana na yeyote. Ni ukweli na nafanya vizuri. Lakini sasa usipojua kwamba wewe una nini, utaanza kugombania cha wenzako. Usipojua wewe una nini, utaanza kuwakasirikia wenzako.